Pete nyekundu, pete nyekundu, pete nyekundu.
Maisha magumu.
Kula yao ya shida.
Yaani ina maana wamepigiko.
Ndio mume wangu.
Wamepigiko.
Yaani kula yao ya shida, kuvaa kwao kwa shida, utakazi yana shemeji, yani maisha.
Sasa wewe ushauri wako kufanyaje?
Mimi ushauri wangu mume wangu, ulipopata wewe naye mtafutie, naye afanye jisogeze.
Nimsaidie nini? Mtanga mvivo. Apendi kufanya kazi. Ndi shida yenyewe iliyopo hii.
Ah, ataweza tu mume wangu. Kwani wewe uliwezaje atashindwa?
Ah. Wewe kwanza kama kazini kwetu pale unafikiri Mtanga ataweza?
Ataweza.
Ah, wewe
Sasa hivi maisha yashampiga mume wangu, ataweza.
pale mpagumo, mimi nakwambia. Pale sio mchezo. Mimi nimekaa pale, mimi mzoefu, nina uhakika nimekaa pale mimi. Pale kuna nani pale? Kuna zombi.
Mtafutie ajaribu mume wangu, akishindwa kashindwa mwenyewe.
Tena si zombi, kuna mazombi pale bwana, kuna mazombi. Si mchezo. Kuna zombi linaitwa limankunga.
Mume wangu.
Linafuka. Oh, oh. Yaani unasikia nyumba nzima watu wanapiga miruzi.
Ingekuwa hivyo nawe ungeshindwa hapo, ungerudi nyumbani tungekaa.
Wewe unafanya mchezo wewe, unakuna nini? Kuna zombi moja linaitwa jini Shankalala.
Mume wangu.
Shankalala. Ushalisikia zombi Shankalalo? Ili linakula mpaka mbao. Mbao.
Tuachane na hayo basi, mtafutie basi hata kazi yoyote.
Ndio nakwambia nakupa patikozi za majini, mazombi yaliko pale. Hilo Shankalala linakula mpaka nondo. Siku tumeitafuta nondo, ilikuwa nondo nene hivi. Kaimaliza yote piu.
Hata tumia hata dawa za kienyeji.
Dabani.
Sioni ile utageuza nguo ama mila za kizamani mazombi.
Kwanza mtanga kwanza kiboko yake akionana na jini mmoja huyu hilo zombi linaitwa uyoga. Linapiga makonzi hilo. Mpaka mwenyewe unaweza kutamani kuvaa elementi.
Mume wangu ungekuwa hivyo wewe ungekuwa unasafisha hapo unapenda kazi yako, ungekuwa kuna mazombi huko.
Wewe ukoje wewe, una matatizo gani? Kwani mimi nashindwa kumtafutia kazi nani Mtango? Mtango mvivo, ndi tatizo. Ngoja mimi nitamfuatilia fuatilia mipango kidogo.
Hayo ndo mambo sasa, maisha kusaidiana.
Sasa mke wangu umejicheleweshi huko, umeendi swala la kurudi sehemu fupi, umechelewa mpaka muda umeupeleka fuado. Muda ulikuwa unatosha kidogo, mimi angalau nataka nikuagi.
Niage kivipi tena?
Ah. Wewe mwenyewe si unajua jana nimekuja mimi hapa nimechoka wala hata sijakupalapati wala nini.
Ushaanza mume wangu.
Umeona? Na nimekuta nimepitiza usingizi. Nikawa nakubalansi muda huu kidogo.
Sasa hivi muda ushaenda, tufanye hivi, nikupakulie chakula ndani hapo ule, ujiandae uende kazini.
Kwa hiyo
Haya mambo mengine kesho ukirudi.
kesho nini wewe unanifuadifuadi wewe ukoje wewe?
Kesho namaliza kazi zangu mapema. Nakusubiri wewe mume wangu.
Kweli eh? Tukichangamka huko ndani ya utoshi muda juu kwa juu.
Ah, sasa hivi muda umeenda.
Ah, eti wewe mvivu, tatizo lako unapenda sana kukaa kuchelewa mambo mengi sana. Kidogo tu fast.
Ah, mume wangu, tufanye kesho.
Ah, twende bana. Ngoja niende kazini kweli bana. Unajua
Mume wangu. Mume wangu.
sauti.
Mume wangu.
Eh.
Umelala saizi na hauna kazi.
Ah, sasa wewe unataka nifanyaje? Nicheke au nianze kuimba hapa au nipige kelele?
Sasa mume wangu unakuwaje hauna kazi na ingali rafiki yako Bambo sasa hivi kashapata kazi?
Nini?
Rafiki yako Bambo kashapata kazi. Wewe uko wapi mume wangu?
Kamepata kazi kabambo?
Eh.
Ha?
Kapata kazi sasa hivi.
Sasa hivi au mida hii ndo kamepata kakazi?
Nimekutana na mke wake Bambo.
Ah, umekutana na kamkewe kale.
Kapendeza sasa hivi mume wangu. Yaani kapendeza kuliko hata mimi.
Kamependeza.
Yaani kang'aa huyo mume wangu.
Penye hapo nimekutana naye tu tumnini, tumekutana kisimani.
Sasa wewe aking'aa mkewe ndio mumewe kapata kazi?
Si kaniambia. Kaniambia amepata kazi na inaonekana amepata kazi nzuri.
Eh.
Maana sasa hivi anapendeza huyo mke wake. Ukimuona. Sasa mume wangu, kwa nini usiongee na Bambo wakati ni rafiki yako?
Ah. Unajua kabambo kale karafiki kangu kwa muda mrefu. Sasa kama kamepata kakazi akajaniambia, huwezi kujua kuna nini nyuma ya kapazia huko.
Na mimi ndio maana nataka nikuulize. Yule si rafiki yako, yeye anapataje kazi afu na huko tu nyumbani umelala tu mpaka sasa hivi? Huoni hata aibu?
Mimi nashangaa, yaani bambo kweli wa kupata kakazi alafu anavuchuna, haniambii.
Mume wangu.
Anipigii connection. Akaniita na mimi nikafanya kakazi yako.
Mume wangu changamka.
Eh?
Jamani. Yaani hapa
Basi sikia, we ongea na mkewe.
sasa mimi nimekutana naye mke wake, nimeongea naye vizuri. Nimemwambiaje, weka mbembeleze mume wako, mume wako aongee na mume wangu, amtafutie kazi na mimi nitaongea na mume wangu.
Eh.
Ndio maana nakwambia sasa hivi mume wangu, kaongee naye yule rafiki yako ili na wewe akuunganishie kazi. Mke wangu, mume wangu, mimi nimechoka haya maisha. Nimechoka. Umeona mke wako nilivyofubaa.
Umefubaa wapi bwana wewe na wewe?
Wewe ungemwona huyo mke wake Bambo alivyopendeza. Mimi nimechoka haya maisha bwana.
Kwa sasa hivi ana kakazi yule.
Ana kazi. Kwani wewe uko wapi? Kwani hujaonana naye?
Mimi sijakaona muda, kumbe kanafanya kakazi akaniambii.
Mume wangu bwana, mimi unanitibua bwana.
Ah.
Nimechoka haya maisha bwana.
Basi ngoja nitaenda kuongea nako kabambo. E, kama kuna kanafasi na mimi anifanyie ka connection angalau at least tupunguze haka kama haya makali ya maisha bwana.
Sawa, ukionana naye mwambie bwana kutafutie.
Haina kashida, nitakafuata kwake, nitakafuata.
Sawa mume wangu.
Nitaenda hadi kwake kule nitakae, au tutaongozana.
Wewe nenda tu, wewe ukikutana naye mwambie kwamba bwana mwenzio sasa hivi maisha yangu magumu hivi na hivi, atajua yeye mwenyewe anakutafutia hivi.
Nikakaulize. Yeye anajua maisha yetu sisi.
Anajua na Yesu alikuwa hivyo hivyo.
Tulikuwa wote tunasota, sasa hivi siku mbili tatu hizi sikawoni.
Sawa basi mume wangu.
Kumbe kana kakazi bwana, akasemi bwana, rafiki yangu nina kakazi, njoo tufanye wote.
Basi
Kameuchuna kimya, kamekaa kimya.
Basi mume wangu utaongea naye sawa.
Mimi nashangaa yeye, yani kanenepa ghafla huyu kama kiboko. Ah.
Na utanenepa mume wangu. Sawa.
Nitanenepa.
Pole mume wangu.
Haya, mi nipo hapa nalalala bwana. Baadaye nitaenda kukafuata kale nikaeleze bwana.
Vipi?
Kama kuna kanafasi tuchomekane na mimi nipate kazi yako kahera kanyumba kangu kaende vizuri bwana.
Sawa mume wangu.
Maana tumeoa watoto wadogo nyinyi. Mtu akiyumba kidogo tu unaona ngoja niende nje. Mimi wewe endelea na kakazi kako bwana, mimi ngoja nijiraze hapa.
Sawa mume wangu, ngoja nikakupashia kile kiporo cha jana.
Ah, haya, kakiporo tena.
Tunajua tena maisha yetu. Sawa mume wangu.
Haya, asante.
Aya, sawa.
Pete nyekundu, pete nyekundu, pete nyekundu,
Kule akukariki yani mwenzako kapata kakazi, mwa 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 mwa. Nikasema ngoja nikakaulize kabambo mimi kandugu kangu, umepata kakazi gani?
Mimi nimepata kazi zetu hizi zinazofanyago hizi.
Nani karani?
Ah, si ukalani.
Dokta.
Huko mbali. Yaani mimi kazi yangu ya ulinzi.
Ha? Ulinzi unalinda kanchi au ulinzi wa vipi?
Hapana, mimi namlindi mtu aliyolala ndani.
Sasa ndio korokoroni huo hapo, yani ukifika korokoroni ndio hao hapo na kigongo chake. Wale wanaolinda wao wana vigongo vigongo, hawajapitia mafunzo yoyote, wanalinda kwa sababu njaa inawauma, ndio wanaitwa maringo au korokoroni.
Mimi nalindo tu.
Hizo si kazi za kama mbwa vile, mbwa. Yaani wewe yani mlinzi na mbwa tofauti yao ndogo sana. Yaani mlinzi huyu binadamu na yule pale mbwa kaofisi kao haka kamoja tu. Mlinzi anaongea, mbwa haongei. Lakini kazi hii, ofisi hii, wote walinzi wanakaa nje wanamlinda mtu kalala ndani.
Mke wangu namsikia anachokiongea huyu. Wewe mtango naongea maneno gano?
Namsikia mume wangu.
Yaani ofisi yako wewe, si umesema wewe mlinzi? Mimi nilijua tu. Yaani mambo apate kazi ya maana, itakuwa hizi kazi za ovyo ovyo tu hizi za ulinzi ulinzi, mzoa taka, umeona? Hazina yani hazina ratiba zile.
Naona mke wangu eh? Unaona yale mambo.
Namsikia mume wangu.
Umemsikia eh?
Sio kumsikia. Yaani wewe mlinzi, hebu niambie wewe si mlinzi? Ka ofisi kako kako wapi?
Kwa hiyo mimi ng'ang'a.
We, yani ng'ang'a na mtu hakuna kwa tofauti tofauti, we unaongea.
Kwa hiyo mimi na maana mimi doge. Doge jibwa. Jibwa koko.
Kazi yako wewe na ya mbwa ni ofisi hii.
Moja mimi. Kwa hiyo akili zangu mimi kama mbwa koko.
Walinzi. Utofauti wewe unakaa akili unaongea, mbwa ana akili tu za kuona na kutatua matatizo.
Mke wangu amesikia maneno yanaongea mtango haya.
Unamsikia mume wangu?
Sasa unamshtakia huyu wa nini? Tunaongea mimi na wewe.
Mimi namshitaki yeye.
Eti shemeji anakuhusu?
Yananihusu ndio maana nipo hapa.
Yule ananipigia makelele, kapendeza mke wa Bambo, ndio hivyo umependeza.
Unaona mke wangu?
Ndio naona mume wangu.
Wewe kila siku ulikuwa unanisumbua mimi, unaniambia unimtafutie kazo, unaona ni shukrani. Hana lolote ukibatavuzi tu huyo.
Nani kibatavuzi?
Wewe kibatavuzi.
Mimi kibatavuzi?
Ndio.
Sasa ndio hayo ninaosema sasa, umeshaanza kubweka. Yaani wewe na mbwa hamna kwa tofauti.
Shemeji, sasa unavuka mipaka, bora uende tu.
Umeona? Naende wapi? Wewe kazi ya ulinzi, kazi ya ulinzi ni sawa sana mbwa.
Nenda.
Wa wa wa
Nenda wewe bwana.
Wewe ndio mbwa unayezurura zurura mitaani, una kazi.
wa wa.
Nenda wewe.
Nenda huko. Mimi nifanye kazi ya hiyo, kazi ya kimasikini hiyo ya kulinda.
Toka wewe kibata zivuma wewe. Kibata zivuma. Wewe nilikueleza siku zote. Wewe ndio unasema oh bwana hivi na nini, mfanyie mpango shemeji, maisha yake sijui magumo. Anaenda kutuita simbo wa kubwaka.
Mume wangu nimeona huruma na maisha yao wanayoishi.
Ana lolote huyu mtindiga tu huyu.
Sasa sisi tunaoishi kwa kazi ya ulinzi, naye analandalanda mitaani, bora nani?
Umeona eh? Yaani wewe tukipata riziki kidogo unaanza kupiga piga makelele kwa wenzio. Wengine unadharau. Aniti ming'ang'a.
Mume wangu huruma ameniponza, ila kwa staili hii mume wangu tulia, hata awe na shida gani hamna kumsaidia.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Yo unaniambia kakazi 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 gani, kakazi gani kale?
Kazi? Kazi gani ongelea?
Wewe una mtindo wa ubongo nini? Wewe umeniambia leo oh, Bambo kapata kakazi. Sijui na ana kaajira, kaajira gani sasa aliko kapata yeye?
Kwa hiyo umedharau. Ndio.
Wewe vipi wewe, mimi kakazi kale nitafanya mimi kakazi kale? Nifanye mtu kama kazi za kimasikini zile.
Hivi wewe una akili sawa sawa wewe?
We kazi gani yani wewe unakuja hapa na kambwembwe kabisa, oh kabambo kameajiriwa.
Kwa hiyo kazi ya ulinzi mume wangu kakazi, si ndio?
Sasa mimi na akili timamu kweli, wenzangu wanalindani, mimi niwalinde nje huko.
Sawa, yeye anafanya kakazi.
Ha?
Kakazi kale hapewi hela.
Eh?
Hapewi hela yule.
Ha?
Mbona anapendeza?
Wewe unaona sio kula tatizo, kula katatizo.
Mbona wanakula? Kwa hiyo unachagua kazi, si ndio mume wangu?
Mimi sio kwamba nachagua kakazi, ile kazi ya kukaa wenzako wanalala ndani, wewe unawalinda. Eh?
Sawa, lakini si anapewa hela au hapewi hela?
Wewe usiangalie kaera tu, wewe unaangalia kaera tu.
Kwa hiyo mume wangu nafurahia tu tunavyokula viporo kila siku hapa, si ndio?
Viporo si vimetafutwa hivyo?
Vimetafutwa, umetafutaje viporo tunakula mpaka siku tatu.
Wacha ujinga bwana, mimi sifanyi kakazi kale, sifanyi kakazi kale.
Kwa hiyo ufanye kale kale ni kakazi.
Sitaki kakazi kale.
Umekadharau kale ni kakazi ufanye, si ndio?
Sitaki. Usiniambie bwana nikaelale nje mimi nilinde watu.
Mungu wangu we.
Mimi nalinda watu.
Huku ni kupatwa kwa mume Mungu wangu. We baba wewe.
Hey.
Sikiliza. Mimi wewe kaa humo ndani. Mimi nitaenda kulinda.
Nenda kafanye, nenda kalinde mwenyewe.
Si hautaki kwenda eh? Njoo ufue hapa.
Nani afue?
Fua hapa mimi nikafanya ile kazi. Si hautaki kufanya ile kazi eh?
Una wazimu, kama unataka kwenda kule ukatafute na mabwana wako, nenda.
Sikiliza, hutaki kufanya, unataka kula. Unataka ukae hapa ufue ule. Si unataka kuletewa chakula?
Sitaki.
Sawa, mimi nitaenda kufanya.
Kafanye, nenda kafanye, toka nenda kafanye.
Sawa, nitaenda kufanya.
Mabwende yako utayakutapo hapo.
Sawa, hamna shida.
We.
Nini?
Hebu njoo kwanza. Unaenda wapi?
Nini?
Unaenda wapi?
Si naenda kufanya hiyo kazi. Si umeshindwa kufanya kazi?
Sasa wewe kakazi unaenda kufanya na kandara yako.
Unataka nivae nini?
Wewe unaenda kazini, unaenda gesti.
We baba, we baba umenichosha.
We baba nini bwana wewe, mimi nishajua akili zenu nyinyi mnavyokwenda.
Wewe si hutaki kufanya kazi wewe?
Mimi nataka kufanya kakazi lakini sio kaulinzi.
So, kwa mume wangu unachagua kazi? Si rafiki yako ndo anafanya ile kazi na wewe si uende ukafanye? Nimekuambia mnapeana shift mume wangu.
Sasa sawa, wewe unataka kashift ukapeane na Bambo.
Ndio, wewe si umeshindwa?
Wewe unajua kabila gani wewe? Mngoni yule mngoni yule.
Bana atajijua mwenyewe. Sawa, hata kama ni hata
Mngoni mpe gorofa atalifikisha kwenu lakini mke afiki.
atajijua mwenyewe. Mimi nataka kufanya kazi.
Utajijua mwenyewe nani akuruhusu uende ukafanye kazi na.
Wewe si umeshindwa, umeshindwa baba, niache mimi niende.
Sitaki.
Si umeshindwa?
Mimi naenda, nilikuwa nakutania, ngoja wewe njoo bwana, mimi nakutania tu, wewe utaniwi.
Sawa, mimi naenda.
Tunataniana mambo ya kimahaba mahaba, I love you, kadia,
Mahaba gani bana wewe, kwa mahaba gani?
Mimi nitaenda kufanya, wewe rudi ndani, endelea kufua hapo.
Changanya.
Ila kakazi kale kagumu kale
Kwa kagumu, si ndio?
nitakafanya mimi hapa, naenda kiroho upande ili si unataka kahela. Sawa, mimi nitaenda kukafanya kale kakazi kuliko wewe ukakae na bambo mnalinda usiku, itakuwaje?
Mume wangu wewe.
Nani anamlinda mwenzie sasa?
Kumbe una wivu eh?
Mkishafika saa 8 za usiku eh?
Kumbe una wivu.
Ingekuwa mnalinda wanawake kwa wanawake sawa, lakini wewe ukalinde na bambo, mnakaa mnalinda mtu na kashemegi kake, mnalinda nini?
Jamani mume wangu. Kwa umekubali kufanya kazi.
Nimekubali nienda kufanya
Jamani mume wangu hapo ndo napokupendea.
Asante.
Jamani, na katambi katakuja mume wangu.
Nika kitambi katatoka.
Jamani, nimefurahi.
Kule kazini tu wanaenda na kaneti eh? Au na shuka.
Au unaenda tu na lile shuka la wanaita shuka la Masai, unalijua? Nitakununua.
Mume wangu unaitwa, kuna wageni wako nje.
Na nani?
Mtanga huyo kaja.
Mtango?
Mume wangu.
Mtanga kuja leo tena?
Ndio.
Sasa hizi shemu,
Ah, salama tu shemeji, habari yako?
vipi mnaendeleaje?
Ah, tupo bwana.
Sasa hizi jamani,
Salama. Vipi leo
Vipi, mbona mtanga kaja
habari
umekosea njia au?
hapa?
yako bwana?
Shemeji yangu samahani kwanza. Mume wangu kaniambia kila kitu. Ndio maana tumetoka huko nyumbani tumekuja mpaka hapa.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nataka nimuombe msamaha mume wangu.
Msamaha wa nini?
Msamani.
Kakubali kazi, kaniambia mmegombana sijui nini nini, kwa hiyo nikasema ngoja nije mwenyewe.
Ah. Bwana shemeji, mimi huwezi kuniita mbwa huyu.
Msamehe tu shemeji yangu, ndio maana
Hamna cha
Mimi unaniita
nimekuja.
msamaha. Mumeo alitoka hapa kwenye uwanja huu, alitoa nyodo hizo.
Sawa, najua sawa.
Mume wangu mbwa anabweka huko. Yeye je, anataka nini?
Sawa sawa, shoga yangu, na wewe niombee msamaha basi na wewe usikazie.
Sio msamaha, mume wako
Shemeji yangu.
Hii itakuwa ndoto za alinacha. Yeye huyu ameongea maneno ya ajabu ajabu sana hapa.
Kabisa. Tena kaondoka kwa nyodo hapa.
Sawa, ndio maana mimi nimetoka kule nyumbani nimekuja mpaka hapa kumwombea msamaha.
Shemejo, watu wengine
Najua kila mtu hajakamilika shemeji yangu, msamehe.
usimtukani mamba kabla hujavuka mto.
Vuka
Watu wengine wanashindwa kuzungumza kauli nzuri na watu.
Sawa sawa. Sawa, najua shemeji yangu, ila msamehe tu.
Unakidharau kitu kumbe wakati huo kitu hiki unakitako. Usimtukane mamba kabla hujavuka mto.
Javuka.
Sawa, kateleza tu kidogo shemeji yangu, naomba tu msamehe. Msamehe tu bure.
Mimi sikupendi kabisa bwana shemeji huyu.
Sawa sawa, najua.
Mimi namuuliza kazi ninayofanya, niambie kazi yako una tofauti gani na mbwa? Wewe kama ni mlinzi unalinda watu na mbwa afanyi kazi gani?
Sawa, kakosea shemeji yangu.
Yeye ana mdomo aseme hapa, so msemee.
Bwana Mtango usifanye hivi bwana, mambo mimi sitako bwana.
Yeye ana mdomo aseme.
Mimi nikasirika sana siku hili bwana.
Basi tusameane, tusameane bwana, ndugu yangu, we na mimi ndugu bwana.
Sawa shemeji yangu, yaishi.
Sasa ukishakosea tena unamtanguliza shemeji mbele, wewe mwenyewe unajifanyia huko nyuma. Unajifanya wewe mandonga.
Ana una haya.
Tusameane tu.
Sasa mimi nasema kitu kimoja, hili swala mimi nitaenda kulishughulikia kule kwa bosi. Maana nilizungumza naye hata hivyo akasema kwamba kuna nafasi ya mtu mmoja. Labda sasa mpaka nimpigie nijaribu kuongea naye nijue kweli hii nafasi ipo niweze kumpatia.
Sawa sawa.
Na sawa shemeji yangu, asante.
Karibu mbwa mwenzangu. Karibu mbwa mwenzangu tukabweke.
Hayo yalishaisha bwana, tulishe.
Kwanza mimi najiuliza kwa nini wewe uniite mbwa mimi? Sasa mimi nataka wewe ubweke na mimi nabweka na wewe ubweke ili twende sawa. Sawa?
Sawa sawa, lakini yalishaisha hayo.
Ndio hivi sasa ili twende sawa, mimi nabweka na ubwekwe. Sawa?
Sawa. Wa wa wa.
Mbona inaonekana mbwa ukaa jala?
Kambwa koko ako. Ingekuwa lile.
Mtango bwana, sipendi mambo hayo bwana.
Basi ameisha.
Asante shemeji yangu, asante.
Karibuni jamani, tufanye maandalizi ya kula. Karibuni tukae hapa.
Asante, sisi tumeshiba, asante.
Haya haya.
Chakula siku nyingine.
Haya haya.
Haya shemeji, kwa
Hamna shida.
Haya.
heri.
Haya haya.
Ah, mimi nitaongea na bosi. Itawezekana nafasi kama vipi utaipata.
Sawa basi, nashukuru bwana. Wa wa. Haya bwana.
Pete nyekundu, pete nyekundu, pete nyekundu.
Nani?
Mimi kamanda mkuu wa hapa nyumba hii.
Ah, kamanda.
Mimi.
Ingia tu ndani.
Asante sana bosi.
Ingia tu, mlango uko wazi.
Tumekuja na mwenzangu.
Ah, karibu karibu karibu.
Odi.
Karibu karibu karibu.
Asante.
Karibu sana.
Habari sasa hizi tu bosi.
Safi safi. Karibu karibu.
Sasa hivi bwana.
Salama salama. Karibu karibu.
Haya, asante. Nikae
Karibu popote tu pale, karibu.
Ndio kazi.
kutaka bosi.
Bwana mkubwa. Mimi si unajua ndio mwenyewe kontao hapo. Ndio mwenyewe bosi mkuu, kiongozi wa mwenyewe mkuu wa ulinzi. Sasa uliniambia una tetesi, unahitaji mto, nikuletee mto kwa ajili ya kusaidia kulindo. Ndio bwana nimemleta.
Ah, karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Mtanga.
Ah, Bambo. Ushamweleza mambo ya hapa ndani?
Nimemweleza kile kitu. Anafahamu. Nimemwambia taratibu za hapa na nini. Kuhusiana mazingira na nini. Kile kitu.
Kwa hiyo ataweza, si ndio?